Leo ni tarehe 25 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako rukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Ungana nasi huko, na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi Jumamosi leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili: wafungwa chini ya miaka 3 watumikie vifungo vya nje. Katibu mkuu mambo ya ndani amewasilisha hoja hiyo kwa Tume ya Haki Jinai akieleza kuwa itapunguza msongamano wa magerezani. Wasomi waunga mkono pendekezo hilo. Habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Mbowe amlipua Silinde kwa usaliti. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika magonjwa matano hatari zaidi kwa Watanzania. Habari katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Panga pangua ya Samia yatua mashirika nyeti. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania Kenya ndani ya ramani mpya kibiashara. Habari katika ukurasa wa 2. Wanafunzi wanne wadaiwa kufa maji wakienda shuleni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Simba Sports Club kwa Vipers ni kufa kupona isee. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu, ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni WAHADHIRI waibua hoja nyeti hakijinai, waonyoshea kidole polisi TAKUKURU. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Bodaboda mbeba mkaa afa vurugu kwenye kizuizi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Wawekezaji EU waona fursa waja kuwekeza. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mchechu ateuliwa msajili wa hazina. Habari katika ukurasa wa 4. Silinde aonya watumishi kutembea na nyaraka za serikali mpaka baa. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika TAKUKURU yabaini rushwa ya ngono sekondari msingi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili kwenye ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika Simba Vipers vita ya majirani. Habari katika ukurasa wa 24. Pata nakala yako ya gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni uteuzi wa msajili wa hazina, wasomi waguswa uteuzi wa Mchechu, wachumi wasema wana matarajio makubwa, atakwenda kutoa dira katika mashirika ya umma yajiendeshe kwa faida, wasema ni mchapakazi, mbunifu, analeta mabadiliko chanya na anakidhi matarajio ya Rais Dr. Samia na wananchi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Fani ya uhandisi inavyotoa wanafunzi wa kike vyuoni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Wawekezaji wazidi kuifungua Tanzania, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Wachumi watoa kauli mabilioni EU, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Chatanda achambua mafanikio miaka miwili ya Rais Dr. Samia, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili: mabadiliko ya tabia nchi, Rais Samia apongezwa mapambano dhidi ya uchafuzi wa mazingira. Waziri Dr. Jafo asema amekuwa kiongozi wa mfano kuchukua hatua mbalimbali kulinda mazingira. Mesira yawapongeza wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wadau wa upandaji miti kwenye maeneo mbalimbali nchini. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kuelekea miaka miwili ya Rais Samia madarakani, Dodoma yazidi kuimarika kimiundombinu. Habari katika ukurasa wa 4. Samia afanya uteuzi, amuondoa Mchechu NHC, amteua kuwa msajili wa hazina. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani siku hii ya leo, siku ya Jumamosi. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni nguvu moja, Robertinho afunga busta zote, asema liwalo na liwe, kikosi gumzo kubwa Uganda, Vipers ya tamba. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika ligi ya mabingwa Afrika, Vipers vs Simba Sports Club, mchezo unapigwa leo Jumamosi saa 1 kamili usiku uwanja wa St Mary's. Mashabiki 15,000 wanatarajiwa kutazama mchezo huo. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika rekodi za Yanga CAF za shtua, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ni kesho Jumapili saa 1 kamili ni Bamako vs Yanga, mchezo utapigwa Mali. Arachuga kuna dabi ya kaskazini, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Liverpool sasa majanga kibao, habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika EPL leo Jumamosi ni Leicester City vs Arsenal, mchezo utapigwa saa 12 kamili jioni. Lakini pia gazeti Mwanaspoti linayo hadithi ya tamaa mbele mauti nyuma, sehemu ya 34 katika ukurasa wa 16 wa gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Champion Jumamosi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga Mafia, Yanga Sports Club wategua mitego Mali, Nabi atoa kauli ya kibabe, yafikia hoteli ya Kishua makazi ya wapinzani wao. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika Vipers vs Simba ni kufa au kupona, Robertinho ahidi kubeba pointi 3, kocha Vipers akataa kufanywa daraja kwa Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mastaa Simba waahidi ushindi Uganda, Baleke Chama wapewa mbinu mpya. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Mayele Real Bamako wana tiketi yetu ya robo fainali. Kutoka Uholanzi, shabiki avamia uwanja ampiga ngumi kipa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Nikukumbusha usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya kupitia hapa Toka Zamani TV moja kwa moja kiganjani mwako.